Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Msanii MacVoice kutoka record label ya Next Level Music, ambayo record label hii hapa ni ya Rayvanny, ameonekana kutrend na kumake headline huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii inakuja mara baada ya mistari ambayo amekuwa akishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. MacVoice alishare Sara akaisindikiza na kopa kopa mbele na kumaanisha kuna bidada ambaye anaitwa Sara na ndiye ambaye amekuwa akimzungumzia hapa, lakini ameshare picha zake na picha ya bidada fulani hivi wa kizungu ambaye ameangalia upande wa mbele na amepost upande wa mgongoni tu na hajaonekana sura, na kwenye mistari hiyo inaonekana kumlenga Sara, na ukisikiliza vizuri kuna namna ambavyo mistari hii hapa inahusishwa pia na Sara aliyekuwa mpenzi wa Harmonize. Hana fadhila mteme, najua ulimhonga mapene, chumbani ananizidi unene, ila sio mauno ya sebene. Hii ni moja kati ya caption ambayo ameandika MacVoice akaisindikizia na picha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na si hivyo tu, aliweza kuandika kwao kuna korosho, ila mapenzi yake yalikuwa michosho, alikupendea posho, ila mimi nitakupa moyo hadi kongosho. Hiki ndicho ambacho amekiandika pia MacVoice na kuisindikiza na picha ya bidada fulani hivi mwenye asili ya kizungu, lakini hatujaonyeshwa sura yake, lakini bidada huyo hapa anatajwa kuwa ni Sara. Na MacVoice alishare pia kupitia Insta story yake neno Sara au jina Sara akalisindikiza na makopakopa, akimaanisha kwamba yuko kwenye mapenzi au kuna namna ambavyo ameamua kumwimbia Sara. So ni wimbo unakuja kutoka kwa MacVoice, anazieleza hisia zake kwa Sara kiukweli kweli, na ame fall in love kama ambavyo inaonekana huko kwenye mitandao ya kijamii. Hayo ndio maswali ambayo yanabaki kwa mashabiki sasa hivi. Tuendelee kusubiri kutoka kwa MacVoice ambaye naamini bado ataendelea pia kushare mengine na mengine mengi, na nitakusogezea hapa. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel yetu SamMisago TV, lakini pia ume turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa mpya ambayo tunaweka hapa basi iwe inakufikia popote pale ambapo wewe unakuwa. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hiki ambacho anakifanya MacVoice kwa Sara wake, kwa sababu sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya mashabiki wameanza kumuita Baba Sara. Ana deserve hiyo nafasi kwa Sara ambaye anamzungumzia yeye. Wewe unahisi ni Sara yupi ambaye MacVoice amemaanisha? Lakini wengi wakiwa wanamgusa Sara aliyekuwa mpenzi wa Harmonize. Niachie komenti yako hapo na mimi nitahakikisha kwamba na kusogezea kila update kuhusiana na mchongo huu hapa, namna ambavyo unakwenda pia. Asante kwa DSTV, Wasafi Bet pamoja na Samsung. Endelea kutufuatilia sisi, maoni yako ni muhimu sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.